And while those dilemmas, while those situations are very real and very prevalent, they are not the most important tug of war that we as believers should be dealing with.
Na kwa hii yote ambayo inajitokeza si kitu ambao kama sisi viongozi wa makanisa au viongozi fulani hatuwezi kubabaika au kufuatilia hiyo mambo kama na yale.
The Apostle Paul here in this text reveals the tug of war that every authentic Christian should be really dealing with, and the tug of war that he wants to talk about that we all should really be focusing on. Is it better for me to live or is it better for me to die?
Na ndio kakutana Mtume Paulo iko anazungumza katika alipokutanana na yeye yote, Mtume Paulo anasema ni vizuri kuishi au tena ni vizuri nikikufa.
A little background about this text. Paul is in prison and he's awaiting the verdict of the governing authorities, the rulers, to determine whether he's going to live and be released or whether he's going to die.
Na kwa hiyo hali wakati Mtume Paulo alikuwa iko katika gereza, government au serikali ilikuwa inajiandaa na kutaka kutoa hukumu ama ya kukufa ama ya kuishi.
And while he's sitting in prison, he's meditating, he's thinking through this situation, and he's trying to figure out in his own mind what the will of God may be for his life. Is God wanting him to live or is God wanting him to die? And the problem, according to the text, is he's not sure which one he should choose.
Na Mtume Paulo alipokuwa katika gereza alikuwa akifikiria nini ambayo atafanya au makusudi ya Mungu kusudi Paulo awe ndani ya gereza ni nini. Alikuwa anajiuliza, nitakufa au nitaishi?
The theme of Philippians is basically this. It is about the advancement or the partnership in the fellowshipping in the advancement of the gospel in the face of opposition with an attitude of joy.
Na kwa hiyo alijikuta katika zile hali za ufungo au katika zile hali za kutafakari na kufikiria zaidi. Alijikuta kuna vita ambao alikutanana nayo kati ya wale walimuweka ndani ya jela au ndani ya prison au ndani ya jela, na alikuwa watu ambao anakutanana na shida mbalimbali.
The apostle now reveals that both the threat of impending death and the conflict of living on in the flesh were incapable of stealing his joy.
Na ilikuwa vigumu wakati alikuwa akiwa katika mwili, ilikuwa ni vigumu kwake kujua nini ambao itajitokeza kwa ajili ya maisha yake.
Paul is very confident, and as we all should be, no matter what situation we may find ourselves in, he is very confident that despite his negative circumstances, the Lord causes, or the Lord's will will triumph.
Na Paulo anatufunza kitu moja hapa, yani wakati alikuwa katika zile shida alitumainia Mungu, alijua ya kwamba iwapo shida ya kukufa, iwapo shida ya kuishi, alikaa katika kima na kuchunga muda wa Mungu kwa ile muda.
Whether his situation leads to his deliverance or leads to his death, Paul is rejoicing because he understands that the sovereign God of the universe, that his Lord and Master is in control, and whatever his will is, even though he's not sure what it is in this situation, will triumph, and he will be happy with whatever the outcome is.
Paulo hakuhofia, hakutingizika au hakutingizwa na kitu chochote, hakutingizwa na kukua ndani ya gereza, hakutingizwa na kufikiria kukufa au kufikiria mateso yote aliyoyapitia. Alikuwa na ushindi, alikuwa na kitu wanaita mzungu confidence, au alikuwa na uaminifu ya kwamba Mungu au Yesu Kristo ambaye alimfia, Yesu Kristo iko juu yake, anakamata muda wake wote.
You see, brothers and sisters, what we must understand that we fail to understand sometimes is that we live in a sinful world among sinful people. The Bible says it's a wicked and perverse generation that, like in the book of Judges, each man does what's right in his own eyes. There is no real love, no real godly love for one another among the pagans, among the Gentiles, among the sinners, that we are as Christians have been placed in this world for a temporary amount of time to magnify Christ, but we suffer along with those who are sinful and perverse.
Kitu moja unapaswa kujua ndugu mpendwa ni kujua kwamba tuko katika dunia, na dunia ni dunia ya ziki, dunia ya zambi. Tuko tunakutanana na watu, tuko katika uwanja wa vita, pamoja na wale wanaookoka, wale waliookoka na wale wasiookoka. Tunakutanana na vita huko, nakutana, tunapiga vita kwa wale ambao wanaishi katika zambi, wale ambao wanaishi katika mauaji, wale ambao wanaishi katika kujivuna. Tunakutanana na hayo yote, lakini pamoja na hayo tutakuwa washindi katika yeye atutiaye nguvu.
When you become a follower of Christ, and there are many false teachers out there in these last days who are teaching that to follow Christ means you are to be free from all pain, all sorrow, all sickness, all troubles, all trials, all troubles and tribulations. But Paul, who is the most sanctified Christian outside of Jesus Christ, finds himself very often in pain, in sorrow, in sickness, in jail. It doesn't look like a good ministry testimony.
Kitu ambao unapaswa jua ni kujua kwamba sisi ambao ni Wakristo tuna katika uwanja wa vita, na unapofuata Kristo ujue kwamba unaanza vita vya kiroho pia vita vya kimwili, maana utakuwa katika roho na wale ambao unapiga nao vita wako katika mwili. Lakini Paulo alijua ya kwamba hata ikiwa hii mateso, hata ikiwa kufa kutanipata, hata ikiwa alipata mateso ya kujeruhiwa, kuweka katika gereza, alisimama na haikumtingiza kitu, maana alijua kwamba tayari iko katika uwanja wa vita au uwanja wa mapambano.
But Paul wants you to know, he wants me to know, he wants us as believers to understand, just like he wanted the Philippians believers to understand, verse 12, but I want you to know, brethren, that the things which happened to me have actually turned out for the furtherance of the gospel, even though they haven't turned out for my better or my best.
Kitu Paulo alitaka ujue, Paulo alitaka kitu ujue wewe nami, kama vile neno la Mungu lilikuwa linasema kwa ile Wafilipi sura 1:12 yake ya kwamba hii ni uwanja ambao tuko ndani. Hiyo alitaka akujuzi au anijuzi mimi pia.
And my suffering and my being in prison and my torturing and my rejection by those who refuse to hear and believe the gospel has turned out, and it has become evident, he says in verse 13, to the whole palace guard and to all the rest that my chains are in Christ. In other words, I'm in jail, I'm in the predicament I'm in, I'm in the situation I'm in because of my sharing and living out the life of Christ before a lost and dying world.
Na kwa hiyo 13 yake ukisonga pale kwa ile wa Filipi sura 1 ile 12 yake ukishuka pale kwa 13, Paulo iko anaona ya kwamba ninaenda kupigwa, ninaenda kudharauliwa, ninaenda kupambana na vita pamoja na wale wasiokuwa wameokoka, wale wamekataa Kristo na kufuata njia zao, wale wamekataa wokovu na kutaka yale na kufanya yale ambao wanataka. Paulo alitaka wewe nami tujue na kwamba tuko katika vita na hayo vita tutayapitia.
Not only is it a testimony, verse 12 and 13, to those who are the betrayers of Jesus Christ, but it is also a testimony to the brethren, the followers of Jesus Christ, because he says in verse 14, and most of the brethren in the Lord have become confident by my chains, are much more bold to do what? Speak the word without fear because of what they see me going through and how they see me handling what I'm going through.
Na Paulo kwa ile 14 au 13 yake, Paulo iko anaonyesha kwamba tuseme neno la Mungu, tupashe habari njema Kwa watu, maana alijua kwamba kuna vita ambao tutakutanana nayo, watu watapigana nao. Paulo ndio akasema, sema, sema, zungumza na watu, watu waelewe wa kwamba tuko ndani ya vita, na vita hatutahofia, tutapiga vita.
Paul is saying, I'm in this pandemic, I'm in this situation because of my testimony about Christ and that my life reflects Christ. That is why I'm in this situation, and it is turning out as a witness to the unsaved, and it is turning out as a building up for those who are saved.
Na Paulo alionyesha ya kwamba hii yote ambao aliyapitia ni sababu ya ushuhuda wake kwenye aliyotokea, na wakati aliposhuhudia Yesu, wakati aliposimama na kutangaza habari njema, watu walisimama ili waweze wakampinga na akakosa ile amani, maana alisimama katika msimamo na kutangaza Injili katika kweli na haki.
Paul here is amplifying the words of Jesus in Matthew, let your light shine that men may see your good works, and as a result, they glorify your Father which is in heaven. Paul says, my troubles, my trials are bearing out that I am of Christ and that you are of Christ, and is creating a boldness among the saved, and it is convincing those, the palace guard, and those who are in the house of the government about their need to be saved.
Na Paulo alionyesha kwamba aliye ndani yake ni mkuu kuliko ule iko nje yake. Akaonyesha kwamba inatakiwa ahubiri habari njema ili wale waliokuwa katika nyumba ya Bwana, wale waliokuwa katika nje ya Bwana na wale waliokuwa ndani wasiookoka, ili wapate wokovu, na wale waliokuwa nje nao wapate pia wokovu.
Brothers and sisters, what we need to understand that sometimes God will deliver his people, but sometimes God will allow his people to die.
Kitu ambao ningelihitaji wapendwa ambao mnatufuata kwenye mtandao wetu na ndani ya kanisa sahihi, tunataka mjue ya kwamba kuna namna Mungu anaweza kusaidia mtu, anamuokoa, anaweza kukuokoa katika shida, na kuna wakati Mungu anaweza kukuacha ili uweze kupitia ufariki au upitie kifo kwa ajili ya hali ya kutetea Injili.
Hold your finger here in Philippians and turn with me to Hebrews chapter 11 to validate this point.
Waebrania sura 11 ili tuweze kuendelea. Waebrania 11.
See, Paul wants us to understand there are times where God may deliver you, and there are times when God may not deliver you, and it might lead to death.
Paulo alitaka watu wafahamu ya kwamba kuna namna Mungu anaweza akakuokoa na kuna namna Mungu anaweza akakuacha ili upitie kifo.
Follow me in Hebrews chapter 11, starting with verse 32, and it reads this way, And what more shall I say? For the time would fail me to tell of Gideon and Barak and Samson and Jephthah, also of David and Samuel and the prophets, who through faith subdued kingdoms, worked righteousness, attained promises, stopped the mouth of lions, quenched the violence of fire, escaped the edge of the sword, out of weakness were made strong, became vigilant in battle, turned to flight the armies of the aliens. God's deliverance.
Mungu ndio alifanya hiyo.
But verse 35 switches to death. Watch this. Women received their dead raised from life again. Others were tormented or tortured, not accepting deliverance that they might attain a better resurrection. Still others had trials of mocking and scourging, yes, of chains and imprisonment. They were stoned and were sawn in two, were tempted, were slain with the sword. They were under about in sheepskins and goatskins, being destitute, afflicted, tormented, of whom the world was not worthy. They wandered in the deserts and mountains and dens and caves of the earth. All of these, having attained a good testimony through faith, did not receive the promise at that time.
Hawa wote ukisoma ile 20 ile 30 ile Waebrania sura 11 mstari wake ule wa 32 ndio iko inasema, ninasema nini tena? Maana wakati unakosa kwa kuleta habari za Gideoni, Baraka na Samsoni na Yefuta na Daudi na Samueli na manabii, ndio kwa imani walioshinda falme, walitenda haki, wapata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, wakiokolewa na wakaokolewa. Wakuokolewa. Kwa ile 20 na 37 na 5 yake ndio vile daktari anasema wanawake waliopokea wafu wao waliofufuliwa na wengine walipigwa hata kufa.
Brothers and sisters, we live in that tug of war. We live in that seesaw of deliverance and death as we advance the gospel in the midst of a wicked and perverse generation.
Ndugu mpendwa au ndugu ambao unayetufuata katika sahihi, tunapitia hali ya magumu, hali ya kufa katika hii generation yetu ambayo tuko ndani, au katika huu muhula wetu ambao tuko ndani juu ya kutetea Injili.
This leads us to our main text this morning, and there are three aspects of the authentic Christian's tug of war that I want you to see or observe in this text.
Na kuna aina tatu ambazo nilipendelea zaidi tuweze kufahamika au tuweze kufahamu kupitia hii mahubiri ya leo au kupitia neno la leo.
The three aspects are this: the tug of war confidence of an authentic Christian.
Kitu cha kwanza ni kuwa katika uwanja wa mapambano kama vile sisi wa Kristo,
The second is the tug of war confession of an authentic Christian.
na kukua kupambana na wale wale ambao wasioamini Kristo.
And thirdly, there's the tug of war conclusion of an authentic Christian.
Na cha tatu ni ile kufikia mwisho kwa au mwisho wa wale wasiokuwa wa Kristo.
And it is an issue of motive and mindset.
Kuna shida ambayo yako kati katika hali ya maisha au katika pale mawazo yetu ambayo imefungiwa.
Let's look at this first aspect of the authentic Christian's tug of war, the tug of war confidence of an authentic Christian.
Na ile vita ya wale ambao wanaomwamini.
Verse 19 reads this way: For I know that this will turn out for my deliverance through your prayer and the supply of the Spirit, according to my earnest expectation and hope, that in nothing I shall be ashamed, but with all boldness as always, so now also Christ will be magnified in my body, whether by life or by death.
Na ukiangalia kwa ile 19 yake pale ambapo tuko tunasoma kwa kitabu cha Wafilipi, itakuonyesha ya kwamba itabidi Paulo ule yuko anaonyesha kwamba atapitia ama ni shida au raha au apitie kufa, atakufa katika ule Kristo wake.
In this tug of war between deliverance and death, as we advance the gospel in the face of opposition, we are to do it with an attitude of joy. But how do you maintain, or how do we maintain an attitude of joy? What is it that we are to find our confidence in?
Kwa hii uwanja wa mapambano ambao tuko ndani sisi kama vile Wakristo, na tunapokutanana na vita ambao tunaweza kutanana nayo, nini ambao inakuweza kukutia moyo, nini inakutia nguvu wakati unapokutanana vita au wakati unapokutanana raha?
And there are five observations about Paul's confidence in this tug of war that we need to apply to our lives in this text.
Na kitu ambao nimeona ya kutusaidia ni kitu ambacho Paulo naye alitumia ndani ya hii msemo ambao tuko tunazungumzia.
The first Observation we must make and observe is this. He says, for I know that this will turn out for my deliverance. The confidence of the protection of the Lord must rule in this tug of war.
Ile nguvu ambayo tuko nayo ndio wanaita confidence. Ile nguvu ambayo tuko nayo ni nguvu ya kuheshimu zile sheria za neno la Mungu.
Paul was confident that he was in the dilemma he was in, in the situation he was in, because God had put him there as a result of being faithful to advance the gospel in the face of opposition. And this had led to him being put in jail, not knowing whether he was going to live or die.
Kitu ambayo iko hapa inayotia nguvu, Paulo aliaminia na alijua ya kwamba nimeingia katika uwanja wa mapambano na hakushinda na ogopea au kifo au kuishi. Kwa hivi Paulo akasimama na kutetea Injili na kukubali mateso, lakini matumaini yake yalikuwa kwa Yesu Kristo.
And what Paul is saying that we all need to understand, and if we're going to have this kind of confidence, whether God delivers me or whether I die, I'm delivered either way.
Paulo kitu ambacho kilimuweka wakfu ama kenye kilimuweka kuwa nguvu, kenye kilimfanya kujisikia kuwa nguvu, aliamini ya kwamba nimewekwa hapo, iwapo kifo sina shaka, iwapo kuishi mi sina shaka, kuishi ni faida kwa Kristo. Aliamini hiyo na alitumainia, ikamweka nguvu.
If God delivers me, if the verdict becomes favorable where they set me free, I'm going to be right back up in here, because the same thing that got me in here is the same thing I'm going to do when I leave here. So God is going to deliver me one way, but even if they kill me, they just deliver me into the presence of God. So either way, my deliverance is assured because I am believing, I am confident in the protection of my Lord who called me to the mission of ministry.
Paulo aliamini ya kwamba iwapo kifo, iwapo hali yoyote aliyoyapitia, alikuwa na kitu wanaita confidence, au alikuwa na matumaini ya kwamba mimi nimeitwa, iwapo nitatoka ndani ya gereza, iwapo nitaenda fasi ingine, iwapo nitafanya kitu yoyote, hii yote ni utukufu kwa Yesu ambaye alikubali kuniweka wakfu ili aliniokoa na kuniweka pale ili nifanye kazi yake.
Many commentators said this is very much like the mindset of Job. You know, Job went through all the stuff he went through, but never really knew why he was going through what he was going through. But Job trusted God and trusted in the promises of God and trusted in the provisions of God and trusted in the power of God. And he knew that he would see his salvation eventually, where the wicked will never be delivered.
Paulo alikuwa kama vile mtumishi wa Mungu Job. Ayubu wakati alipokuwa katika shida, Ayubu aliishi pale, hakuelewa kwamba nini itajitokeza, hakuelewa kama mateso itakuja au hakufahamu kwamba itakuja au haitakuja. Lakini ilipomfikia Ayubu, Ayubu alikaa kimya na kuweka tumaini lake mbele za Mungu.
Romans 8:28 puts it this way, and we know that all things work together, whether prison or deliverance, whether deliverance or death, whether persecution or non-persecution. We know that all things work together for the good to those who love God, to those who are called according to his purpose. When you are fulfilling the will of God as given in the scriptures, even though you don't know which way to go, you can trust and be confident in the Lord.
Biblia iko inazungumza ndani ya kitabu cha Waroma sura 8:28 yake inasema hivi ya kwamba nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na wote wampendao, wale ambao wameitwa kufuatana na mapenzi yake. Mungu huyafanya hivyo kwa faida yao. Mungu anasaidia watu wale ambao wanaomtumainia na wale ambao wanajiweka wakfu mbele zake.
See, Paul understood something we don't understand. No one dies before their time.
Paulo alielewa, alifahamu kitu ambacho hatufahamu. Maana yeye alielewa hakuna mtu atapitia kifo, hakuna mtu atakufa isipokuwa kwa wakati yake.
So either I have deliverance from my current circumstances or God delivers me into his presence. Either way, I shall see the salvation of my Lord.
Paulo aliamua na kuelewa ya kwamba hata ikiwa nimetolewa na Mungu nipitie hizi shida, hata ikiwa nimetolewa na wanyang'anyi nipitie hizi shida, hakukufa moyo au hakuvunjika moyo. Alijua ya kwamba tu kitu moja, anapokufa atakufa katika Kristo na atapata ushindi katika Kristo.
Paul trusted in the divine responsibilities. Paul trusted in the divine decrees. Paul trusted in the divine will of God for his life. And he knew that even Corona couldn't take him out before his time.
Paulo aliweka tumaini lake mbele za Mungu, alimtumainia Mungu, na hakukuwa na uoga kama vile sisi kwa leo tunakuwa na uoga ya kupelekwa na corona au COVID-19. Paulo hakukuwa ile, alitumainia kwamba Mungu iko pale juu yake.
Now, don't mishear the preacher. Don't go out there talking about God gonna save me. Corona can't take me out till God wants me out of here. And you running out there and not obeying the guideline. That is not what Paul is saying. He ain't talking about being foolish. He's talking about being wise.
Paulo hakuwa, oh, unaona mie hata nikienda pale na corona, nitakufa, unaona. Paulo hakufanya hivyo. Paulo alijua ya kwamba kama ni kukufa anakufa katika Kristo, haiko corona ndio itamubeba pana.
And remember, the context is the advancement of the gospel, the sharing of the gospel, the ministry of the good news to people.
Paulo alijua kwamba misio yake au katika awamu yake alijua ya kwamba misio yenye memleta au jukumu lake ambalo limemleta ni kutangaza injili, ni kutangaza injili kwa watu au kwa dunia mzima.
But secondly, there's a confidence in the prayers of the saints. The confidence in the prayers of the saints. Look at the second part of verse 19 with me. Not only is he confident in the protection of the Lord, but he's also confident through your prayers. That means he's confident that the Philippians are praying for him, and he is confident that his Father in heaven, who will protect him, will also hear the prayer of the saints for him.
Na aliweka matumaini yake kama pale kwa ile sura amesema kwamba aliweka matumaini yake katika hali yote aliyoyapitia, lakini aliweka tumaini lake mbele za Mungu.
There is the divine responsibility that he has confidence in, the protection of the Lord, but there is the human responsibility he has confidence in, the prayer of the saints.
Alikuwa na vitu viwili ambavyo alitembea nayo. Alikuwa mwaminifu au alikuwa na uhakika ya hali ya kumtumikia Mungu na ya kuona kwamba amechaguliwa na Mungu na Mungu anakubali apitie hiyo hali. Hali ya pili ambayo alikuwa nayo na uhakika ya kuishi katika maisha ambayo inajitenga au kujitenga na dhambi.
The word prayer here in the original language implies intense intercession by the churches and the Christians who make up those churches on behalf of those who need deliverance.
Na katika hali ya kilugha vile mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba hii katika maombi maana yake ni katika hali ya makanisa, na kanisa zinapokuwa pale mna watu ambao hawajakuja, ambao wamepotea. Alafu kuhusu hiyo maombi ni maombi ambayo itawasaidia kuwafungua ili waje wakaribie kwa Kristo.
The modern day church has lost its emphasis and its focus on prayer. We do not believe prayer is one of the most powerful weapons that we have to fight spiritual warfare in this wicked and perverse generation. And the Bible tells us in Ephesians chapter 6 that the real problem occurs in heavenly places. And the way that we infiltrate heavenly places is that we pray on earth so God can move from heaven.
Na kitu ambayo iko hapo inasemeka, anasema kwamba Biblia, maombi ni tumaini la Mkristo, na wakati tunapoomba maombi yetu huenda mbinguni, na inapofika mbinguni kwenye kiti cha enzi kwenye Mungu iko, anaangalia nini maombi yetu au nini shabaha yetu, anaweza kujitingiza na kufanya kazi au kujibu maombi yetu ambao tunayomuomba.
James 5:16 says, the effectual or effective fervent prayers of a righteous man availeth much. Romans 15:30 says this, now I beg you, brethren, Paul writing again to the Roman Christians, through the Lord Jesus Christ and through the love of the Spirit, that you strive together with me in prayers to God for me.
Biblia iko inazungumza ndani ya kitabu cha Wakorintho Yakobo sura 5 mstari wake ule wa 16. Biblia iko inasema basi ungameni dhambi zenu sisi kwa sisi. Ukisoma Waroma sura yake ile ya 15 mstari wake ule wa 13, ndio Biblia iko inasema basi ndugu zangu nawasihi kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo na kwa ajili ya upendo utoao na Roho muwe pamoja na nia moja.
Turn your Bibles to Ephesians chapter 6, verse 18 and 19, if you will.
Waefeso basi kama tuko pamoja huko natufuata, Waefeso 6 mstari wake ule wa 19, wa 18 na wa 19, soma basi tusome pamoja kama unatufuata.
It reads as follows, and this is in the context of spiritual warfare. Paul has just talked about being strong in the Lord and the power of his might in verse 10, but then he talks about the armor of God that we as believers need to put on and keep on as we fight the spiritual battle. But notice that he ends it with the exhortation to pray. He says in Ephesians chapter 6, verse 18, 19, praying always with all prayer and supplication in the Spirit, being watchful to this end with all perseverance and supplication for all the saints, verse 19, and for me, that utterance may be given to me, that I may speak what? Open my mouth, speak to boldly to make known the mysteries of the gospel. Paul is calling on the saints to fulfill their human responsibility to pray and not just pretend and depend on the protection of the Lord alone. It must all work together for the glory of God.
Paulo alielewa kwamba tuko katika vita na akaonyesha tunapaswa kuvaa silaha za namna gani, na ndio kama huko unatufuata, ndio Biblia iko inasema ndani ya kitabu cha Waefeso sura 16 mstari wake ule wa 19, ndio iko inasema hivi: ombeni katika wote, katika roho, katika salama zote na naomba na maombi. Kwa hiyo muwe macho na siku zote endeleeni kuwaombea watu wote wa Mungu. Na 19 yake ndio iko inasema hivi: niombeeni mimi pia, ili kila ninapozungumza nipewe maneno ya kusema, niwe kutangaza siri ya Injili pasipo woga.
He says in 2 Thessalonians 3:1 to the Thessalonian church, finally, brethren, pray for us, that the word of the Lord may run swiftly and be glorified just as it is with you. Do you see how needful for prayer is from among the saints for one another and for those who preach and teach the word of God in a wicked and perverse generation?
Na unaona kama katika maombi ya kwamba ndani ya maombi mule mna hali au mna hali ya kusaidia watu wengine, kama vile neno la Mungu linasema ndani ya kitabu Watesalonika wa pili sura yake ya 3 mstari wake ule wa kwanza, Biblia iko inasema hivi: hatimaye ndugu wapendwa, tuombeeni ili neno la Mungu lienee upesi na kukubaliwa kama ilivyo kwenu.
Now, Paul was in a catch-22. He was in a dilemma. I'm in a dilemma because according to the clock, I've been preaching for 4 hours and 14 seconds and 31 milliseconds. I have no idea how long.
Mpaka saa hii Paulo kama vile alikuwa iko anatumia neno la Mungu, hakukuwa pale kwa kusema anaangalia kusaa kama ni amehubiri saa moja au dakika 40 na kitu, alikuwa haiko pale.
So I'm going to try to estimate. I'm going to try to keep it within the context of the normal time. But the third observation is the confidence in the power of the Holy Spirit.
Lakini nitaendelea tu kuzungumza au tutakata kiufupi kwa ajili ya neno ambalo tuko tunatumia leo. Neno ambalo tuko tunapenda zaidi kuelewa ni zile nguvu ambazo tuko nazo katika imani.
His confidence is in the protection of the Lord. His confidence is in the prayer of the saints. But his confidence is also, as he says in verse 19, the power of the Spirit, supply of the Spirit of Jesus Christ.
Ulinzi wetu ni katika Kristo, ulinzi wetu ni ndani ya maombi, ulinzi wetu ni kuamini, ulinzi wetu ni kuomba, ulinzi wetu ni kukua makini, ulinzi wetu ni Kristo mwenyewe ambaye iko ndani yetu.
Paul told the early disciples in Matthew 10, I mean, Jesus told the early disciples in Matthew chapter 10, verse 19 and 20, but when they deliver you up, do not worry about how or what you should speak. When they imprison you for preaching the gospel, when they take you to jail and take you before a false court system when you are preaching and sharing the gospel, don't worry about what you need to speak, for it will be given to you in that hour what you should speak. This is before we had the completion of the revelation of God from Genesis to Revelation. Now that we have the completion of the revelation of God, you don't need the Spirit to lead you to other words. You need it to lead you to the scriptures to say what was already in the scriptures when you find yourself in the situations that the people in the scriptures find themselves in.
Ndiyo Biblia iko inazungumza hata kuanza kitabu kya Mwanzo mpaka Ufunuo, neno liko linazungumzia ya kwamba Paulo sasa iko anazungumzia ya kwamba hata tunapitia katika shida, katika tabia, katika matatizo za kila aina, masemi ya kila aina, tusiogope. Ndio huko nakutana, msiogope, mtazungumza nini? Ndio Mathayo 10:19 mstari wake ule wa 20 iko inazungumza hivi: lakini mtakapo kamatwa msihangaike mkifikiria mtakalo lisema, kwa maana mtaambiwa la kusema kwa wakati huo, kwa sababu si ninyi mtakaokuwa mkizungumza, bali ni Roho wa Baba yenu atakayekuwa akizungumza kupitia kwenu. Amen.
Zechariah 4:6 puts it this way. This is the word of the Lord to Zerubbabel, not by might or by power, but by my Spirit, said the Lord of hosts. We do what we do. We accomplish what we accomplish by the power of the Holy Spirit. Not only do we need the protection of the Lord, not only do we need the prayers of the saints, but we need to learn what it is to minister and serve and witness in the power that only the Holy Spirit can supply.
Neno la Mungu liko linazungumzia ndani ya kitabu kya Zakaria 4:6 yake. Akajibu akiniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hivi unapopitia katika shida, usijiswali nini ndio utazungumza au nini ndio utafanya.
John 14:16 puts it this way, and I will pray the Father, and he will give you another helper that he may abide with you forever. And Romans 8:26 puts it this way, that helper, that Spirit, likewise the Spirit also helps in our weaknesses, for we do not know what we should pray for as we ought, but the Spirit himself makes intercession for us with groanings which cannot be uttered. The Holy Spirit will supply to you the power, the provisions that God has designed for him to supply as we minister the good news of the gospel in the face of opposition, and he will give us the power to do it with joy.
Ni hiyo ndiyo Biblia iko inasema kwa ile kitabu cha Yohana 6:14 na 16 ya kwamba atatuachia Roho wa Mungu ambaye atazungumza, ambaye ni mwalimu atatusaidia. Ni hivyo ndio Biblia iko inazungumzia. Kwa hivi tusijali sawasawa na neno la Mungu liko linazungumza kwa ajili yetu.
The fourth observation about confidence in this tug of war is this: the confidence in the promotion of Christ. This is in verse 20.
Hiyo ni sura yake ya 20 ambao pale tulianzia kwa ile wa Filipi sura 1 na mstari wake ule wa 20. Hapo sasa ndiko tumefikia.
He says in verse 20, according to my earnest expectation and hope that in nothing I shall be ashamed, but with all boldness as always, so now also Christ will be magnified in my body, whether by life or by death.
Na ndio neno linasema kwa ile mstari wake wa 20, hakuna kitu ambao kitanihofisha, hakuna Uoga yoyote nitakuwa nayo kama Kristo ameniweka kuwa huru, ama kama nimekubaliwa na Kristo, iwapo nitapitia kifo au nipitie maisha, hakuna kenye kitanitingiza na hakuna kwenye nitaogopa.
Paul says his earnest expectation and his earnest hope is that in nothing he shall be ashamed, that he has fulfilled the word of God. He knows why he's in the predicament he's in because he has fulfilled the will of God in taking the gospel to a lost and dying people, in building up the saints, in maturing the believers. He understands why he's in the situation he's in, and that he will not have any need to be ashamed when he stands before his King and his Lord.
Paulo hakuhofia, maana alijua ya kwamba amekubaliwa na Mungu. Hakushinda na hakuwa na woga au na haya ya kutangaza injili au kwa ile situation ambayo alikuwa ndani, sawa vile hii situation ambayo tuko ndani ya pandemic ya yenyewe inahangaisha watu. Paulo hakuhofia ile na hakusikilia injili haya. Alitangaza maana alijua amepewa mamlaka na Baba wa mbinguni.
Oh, dear brothers and sisters, this is a lesson we need to learn. This earnest expectation, mean in the Greek, indicates a keen anticipation of the future as someone stretches their neck into the present to see what lies ahead. It is the idea in the picture of someone stretching and straining their neck in the present to see what's over the hill in the future. Paul learned a lesson that we all need to learn. Paul was not controlled by his past. Paul was not controlled by his present circumstances. He was controlled by the future expectation of pleasing his Lord and Master.
Na ndugu mpendwa, kitu ambao unapaswa kujua, nasi tunapaswa kufunzwa, tunapaswa kujua kitu Paulo alikuwa amejifunza na Kenya alijua. Alikuwa ametuweka matumaini yake Mungu. Paulo hakuhofia maisha au hakufikiria maisha aliyotoka ndani au kazi alizotoka ndani au zenye alikuwa ndani. Lakini Paulo alikuwa na uwezo na alikuwa na nguvu ya kutazamia utukufu ambao uko kule mbele, ambao Yesu amemwahidia, ambao atakapoyapitia.
Paul's hope was not in his chariot Cadillac. His hope was not in whether he got a good meal or not. His hope was not whether he's going to have the right career or have a job when all of this was over. This word hope, this is a concentrated, intense hope of certainty which ignores everything and all other interests.
Paulo matumaini yake haikuwa katika kazi zake. Paulo matumaini yake haikuwa katika maisha ambayo aliyoyapitia. Matumaini yake haikukuwa mumutu au kwa vitu. Matumaini yake ilikuwa kwa nile nia yenye itakayo kumfikisha katika ushindi wa kuweza kuchangia neno la Mungu.
If you read Paul's letters, you find these constant themes throughout them. The apostles' deep desire and hope, and it should be for every true believer, is the progress of the gospel, the preservation of the converts or saints, and the accomplishment of God's redeeming purposes. That is what controlled him, not his situation, not his circumstances, whether God delivered him or he died. That's what he hoped in.
Paulo hakuhangaika na kutupwa gerezani. Paulo hakuwekea matumaini katika pesa zake. Paulo hakuwekea matumaini katika maisha aliyoyapitia au katika gereza au katika ugumu, lakini matumaini yake aliiweka katika yule ambaye alimuokoa, alimtoa katika dhambi, akamfanya kuwa mpya ili aweze kutangaza Injili. Hiyo tu ndio Paulo aliwekea matumaini. Hakuwekea matumaini katika kufa au kitu yoyote, lakini aliweka matumaini mbele za Mungu.
See, if you find your confidence in the promotion of Christ, in manifesting Christ, in sharing Christ, then you can be guaranteed that when you stand before the King of Kings and the Lord of Lords, all you will hear is well done, and you will never have to be ashamed.
Wakati unapoweka matumaini yako mbele za Mungu, wakati unapomwekea Mungu matumaini, hauwezi ukahofia na kitu chochote, maana matumaini yenye uko nayo imeletwa kwako na Kristo, na ushindi wako iko ndani ya Kristo. Ni lazima umwekee matumaini. Chochote kitajitokeza, hauhofiwe au hauhofiwe na kitu yoyote, hauhangaikie na kitu chochote cha kutisha tisha, lakini unahangaika na matumaini yako kuiweka mbele za Mungu ili uweze kuwa mshindi katika hali yote ambayo utakapoyapitia ndani.
See, Paul understood he may not get an acquittal in the courts of man, but he's already received his acquittal in the courts of heaven and in the courts of God. And that's what he was looking at. That's what he was focusing on. Whether God delivered him or not in death, he knew that he was already acquitted, and every true believer has that acquittal in the present and the here and now.
Paulo hakushinda anaangalia hali yoyote ya kawaida kama vile watu walikuwa, lakini alichukua majukumu ya kusema ya kwamba ikiwa ni kifo, ikiwa ni kuinuliwa, matumaini yote aliiweka kwa Mungu, na alitegemea tu mawazo yake na matumaini yake aliiweka kule mbele za Mungu. Hiyo ni kwetu sisi Wakristo ambao tumeamini, inabidi tutumainie Mungu wetu.
We don't have time to deal with all these texts. Time is getting away, but read Isaiah 49:23 when you get home. Read Isaiah 45:14 to 17 when you get home. Read Isaiah 40:15 to 16 when you get home. And what you will find out is that every Jew understood as they were looking forward to that day when Jesus would come back and sit on the throne of David, that the people of God, the Israelites, would be acquitted and all the Gentile nations will be condemned in the future.
Hatuna muda ya kuweza kusoma maverse zote ambazo tulikuwa nazo, lakini kama unatufuata na ukitaka kuzungumza au ukitaka kujua zaidi mengi, unaweza kusoma ndani ya kitabu cha Isaya sura 44 mstari wake ule wa 20 au sura 23 au Isaya 45 14 na 17 na Isaya sura 40 15 na 16. Biblia iko inaonyesha ya kwamba wafalme katika Israeli watu wote walijua kwamba kuna siku ambazo mfalme atatoka katika kiti chake cha enzi na falme zote ambazo zitajiinua zote zitashuka chini yake.
While they were trying to condemn him and the Gentile courts were trying to condemn him and make him feel ashamed, and those who were preaching to keep him in prison and preaching against him were trying to make him feel ashamed, Paul knew Old Testament promises that they will be the ones in the future will be ashamed, and he will hear the well done. And so it is for every believer that is a part of the agenda of God.
Paulo alijua ya kwamba kuna kwenye iko anaenda. Alijua ya kwamba hawa maenemi wote au maadui wote ambao walijiinua, ambao waliinuka juu yake, ambao walimpiga vita, Paulo alifahamu ya kwamba kuna siku moja ambao watashuka, kuna ambao kutakuwa mfalme atashuka na atanitosha katika ile utumwa, na wote ambao waliotaka kugeuka kuwa maadui zangu wote watakuwa chini ya mamlaka ya utukufu wa Mungu.
Paul focuses on the truth that now and always Christ will be praised or magnified in his body and in the body of Christ, and because of the bold witness of his followers about Christ, whether in living or dying, Christ will be highly honored, highly exalted, highly praised, and that through the believer's body or earthly life, Christ would be magnified. That is the promotion of Christ. That is the agenda of every true believer. And you live in a tug of war because you do want to stay here on earth to do that, but you also want to go be with him and be with him and be with him forever and ever. And you are in a dilemma torn between the two.
Paulo alijua ya kwamba muda yoyote ambao alikuwa anapitia katika mateso, aliweka matumaini na kujua ya kwamba hata nikifa leo, nikikifa katika Kristo, kuna muda nitakayefufuka pamoja naye na utukufu itaangaa. Watu wote ambao waliomkataa wote watashuka na kuona utukufu wake, na wanapoona utukufu wake wote wataamini kwamba yeye ni mwana wa Mungu, watamshuhudu, watamwabudu na kuweka heshima zikubwa ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu aliye juu.
And because Paul knew that his confidence was in promoting Christ and that every true believer's confidence in promoting Christ, he says in the latter part of verse 20, so now also Christ will be magnified in my body. Whether God delivers me or I die, Christ will be magnified in my body.
Alijua ya kwamba njoo ile sura yake ya 20 iko inazungumza kwa ile pale wa Filipi sura 1 na ile 20 yake na kushuka. Paulo alijua ya kwamba hata anapokufa atafufuka pamoja na Kristo.
Because Romans chapter 12, verse 1 tells us as Christians, we are what? Presenting our bodies as what? Living sacrifices, holy and acceptable to God, so that we may validate the truth about Christ and about God and about the Holy Spirit and about his work.
Kwa sababu neno la Mungu lilikuwa linasema ndani ya kitabu cha Waroma sura 12 mstari wake ule wa pili ya kwamba sisi mili yetu tunapoteseka tuitese katika Kristo, maana mili yetu ni Kristo, na tunapoitesa katika Kristo itakuwa katika uhai wa Kristo.
2 Corinthians 4:10 puts it this way. Paul says, always carrying about in the body the dying of the Lord Jesus, that the life of Jesus also may be what? Manifested in my physical earthly body. We will never magnify Christ until we die to self and live for him.
Kumi na Wakorinto wa pili 4 yake na 10 yake iko inasema tunachunga katika mwili wetu kifo cha Yesu Kristo wote, ili uhai wa Yesu uweze kudhihirika katika mwili wetu. Amen.
Listen to 1 Corinthians chapter 6, verse 19 and 20. Or do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have from God, and you are not your own? For you were bought at a price. Therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. You belong to him. You no longer belong to yourself. Therefore, whether he delivers you or you face death, you're going to magnify him either way in your body by how you live, what you say, what you promote, what you boldly proclaim.
Biblia iko inasema ndani ya kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:19 na mstari wake ule wa pili, Biblia iko inasema hamjue kwamba mili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu anayekaa ndani yenu, ambaye mumepewa na nguvu. Ninyi si mali yenu wenyewe, mumenunuliwa kwa bei kubwa. Kwa hiyo mtazameni, mutukuzeni Mungu katika mili yenu.
This leads us to the fifth confidence, and we're going to end the message here and pick up next week. The confidence in the plan of God.
Yenye tutajifunza iko pale kwa kushuka tutajifunza utukufu au nguvu ambazo tuko nazo kwa ndani ya neno la Mungu.
Notice the last phrase in verse 20, whether by life or by death.
Kwa ile 12, iwapo kifo, iwapo maisha au iwapo tupitie kifo, tutakuwa na uhakika au tutakuwa na nguvu katika Kristo.
Peter T. O'Brien, on his commentary on the epistles of Philippians, says this: in one sense, Paul's life is still at risk and at the mercy of his captors, yet he knows that ultimately he stands under the providential care, control, commands of God, so that no evil circumstance or situation can touch him except by divine permission.
Ndilo neno lile la Mungu liko linasema wa Filipi wa 4 na 3 yake, ndio mambo hiyo ambayo inasema iwapo vifo, iwapo maisha magumu, tunaweka matumaini yetu mbele za Mungu.
End quote. Paul says, whether I live or I die, and that's what he's going to break down for us in verse 21, and we'll pick up there next week. For me to live is Christ, and to die is gain. Either or, it don't make no difference. I don't know which one God's will is for me, but I have come to a comfortable place in my heart. I have come to a peaceful place in my heart. Whether he allows me to live or he allows me to die, it's going to be about Christ.
Ndiyo neno la Mungu liko linasema, Paulo alikuwa anasema mimi kuishi kwangu ni faida na kukufa kwangu katika Kristo ni faida.
Hiyo.
Father, we just thank you so much for this opportunity to proclaim your word this morning. We pray that you send it to the ears and hearts and minds of the hearers, that you illuminate where it needs to be applied for each of us, and that we will apply it according to your divine purpose and will. And we promise to give you all the glory and all the praise in Jesus' wonderful name. Amen.